Kuna stories zinaendelea juu ya lebo yetu, which watu wameanza tena, mbona lebo mpya, alafu tena dada tena inaonekana tena amzingatii Yammy mpaka anataka kuondoka. Wengine Yammy naye ana haraka bwana, hata miaka 2 bado. So kuna stories nyingi, lakini nyingi zinadai kwamba kuna mtafaruko kati ya lebo na Yammy.
Yami mwenyewe huyo hapa.
Bora bwana, na yeye mwenyewe ndo huyo hapa. So what's going on kwa wale ambao hawaja
Hamna chochote, hamna chochote. Huyu ni mtoto, unajua tunamshape. Mnapoona kuna delay ujue kwamba kuna kitu kiko sawa, kwa hiyo tunataka kikae sawa. Kwa hiyo ni dogo ambaye tunamshape akae sawa. Sasa mtoto mdogo huyu, usumbufu ni mwingi, mambo ni mengi.
Si ndio? Kuna watu nini, maana watu wakaanza kusema inawezekana kuna watu wanataka kumsumbua Nandy kwa kupitia Yammy.
Hamna, haiwezekani.
Okay. So everything is well and good.
Well and good.
Ratiba yake iko vipi kwa 2024?
Ya kwake?
Eh.
Ah, hatari sana. Mwezi huu wa pili mwanzoni tu anaanza vizuri sana.
Eh? Nice.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya. Mtoto pia, hongera pia, unajua zile mke wa mtu, hongera pia.
Okay.
Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile, if I'm not mistaken ilikuwa 2018 na si ndio? Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 utakuwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka hilo, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened? Tunaendelea.
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu, nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa hiyo nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks, and then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wanna share the difficulties?
Zishapita na mke wa mtu mimi ndugu yangu.
Zilikuwa zinahusisha mahusiano nini?
Both side.
Ah, okay. Nice. Hongera sana. Una plani ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yammy aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni band, ina madansa, ina wasanii wa kike. Wasanii wa kike najua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine.
Mwisho wa mwaka.
Yeah.
Nice. Tuko na Da Remix. Anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy muziki mzuri. Video imeshatoka iko YouTube. Waendelee kuenjoy muziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na Nandy Festival. Maana Tumba sasa hivi alipo. No excuse, sio?
Kani mkawakula ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international.
Of course.
One mission tu ambao umeipanga kwa 2024.
Ndio maana nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh?
Si ndio?
Hamna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi.
Yeah.
Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeiti sana. Kwa hiyo yani ni mipango ya Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa kizuri.
Nice. Kitakuwa kizuri. Nice. Appreciate sana kwa muda wako Nandy.
Okay, Nandy, mimi kwanza nikupe hongera.
Mimi nikajua ndo mshamaliza.
Na maswali yangu.
Tunaanza.
Hapana, na maswali machache kwako. Okay, kwanza nikupe hongera, ngoma kali sana.
Asante.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Asante.
Matarajio ya kwetu sisi pia, kwa sababu tunaamini mziki wako Nandy, tuna wish kuona pia collab ambayo wewe na Diamond, kwa sababu muda mrefu watu walikuwa na wish sana kusikiliza ngoma ya Nandy na Diamondplatnumz. Leo tumeona King.
Kwa kazi nzuri ambazo unazifanya, mtoto pia, hongera pia, unajua zile mke wa mtu, hongera pia. Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile, if I'm not mistaken ilikuwa 2018 na si ndio? Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 utakuwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka hilo, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened? Tunaendelea.
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu, nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa hiyo nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks, and then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wanna share the difficulties?
Zishapita na mke wa mtu mimi ndugu yangu.
Ah, zilikuwa zinahusisha mahusiano ni?
Both side.
Ah, okay. Nice. Hongera sana. Una plani ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yammy aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni maband, ina madansa, ina wasanii wa kike. Wasanii wa kike unajua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine.
Mwisho wa mwaka.
Yeah.
Nice. Tuko na Da Remix, anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy mziki mzuri. Video imeshatoka iko YouTube. Waendelee kuenjoy mziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na Nandy Festival. Maana Tumba sasa hivi alipo.
Haya tu.
No excuse, sio?
Kaeni mkawakula ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international.
Of course.
One mission tu ambao umeipanga kwa 2024.
Ndio maana nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh?
Si ndio?
Hamna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi.
Yeah.
Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeiti sana. Kwa hiyo yani ni mipango ya Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa kizuri.
Nice. Kitakuwa kizuri. Nice. Appreciate sana kwa muda wako Nandy.
Okay, Nandy, mimi kwanza nikupe hongera.
Mimi nikajua ndo mshamaliza.
Na maswali yangu.
Tunaanza.
Hapana, na maswali machache kwako. Okay, kwanza nikupe hongera, ngoma kali sana.
Asante.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Asante.
Matarajio ya kwetu sisi pia kwa sababu tunaamini mziki wako Nandy. Tuna wish kuona pia collab ambayo wewe na Diamond, kwa sababu muda mrefu watu walikuwa na wish sana kusikiliza ngoma ya Nandy na Diamondplatnumz. Leo tumeona King ameweza kuweka baraka.
Watu gani?
Watu hadi mimi mwenyewe nikiwepo.
Sema mimi. Yeah, ni bro anafanya vizuri sana. Kila kitu kina wakati wake and tutafanya inshallah.
Na kulikuwa na mazungumzo labda hapo nyuma, lakini kuna matarajio ya kufanya naye kazi.
Bado inshallah tukijaliwa tutafanya.
Okay, ya kumalizia labda Nandy, kwa sababu tunaona project ambayo umeitoa imekuwa kubwa sana na sasa hivi kumekuwa na msimu mzuri kwako. Huenda ukawaambia kitu chochote kile mashabiki wa Nandy, kwa sababu umekuwa ni mama bora sana kwa watu wanaokutazama.
Nashukuru kwa support. Wananipa nguvu na nitawafurahisha sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Ameweza kuweka baraka watu hadi mimi mwenyewe nikiwepo.
Gani? Sema mimi. Yeah, ni bro anafanya vizuri sana. Kila kitu kina wakati wake and tutafanya inshallah.
Na kulikuwa na mazungumzo labda hapo nyuma, lakini kuna matarajio ya kufanya naye kazi.
Bado inshallah tukijaliwa tutafanya.
Okay, ya kumalizia labda Nandy, kwa sababu tunaona project ambayo umeitoa imekuwa kubwa sana na sasa hivi kumekuwa na msimu mzuri kwako. Huenda ukawaambia kitu chochote kile mashabiki wa Nandy, kwa sababu umekuwa ni mama bora.